Hivyo nilipomshauri alikaniambia mambo ya Catch Power.
John, nilikuwa hata sijapita, hata nikafikia ni siku hiyo, kaniambia hapana, si saa hii, utakuja siku ingine. So mimi niko na hope nitapona na nirudi job. Ni kazi yangu mpaka tufanye kazi.
Amen.
Eh.
Grace Kiari na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mhuduma pamoja na Kristo. Nilijua Cash Power, nililetwa na rafiki yangu Pastor 2023. Nilikuwa na shida ya mgongo miaka mingi, ilikuwa inavunjika inaachana hivi, nakaa kama mwezi mzima hata miezi 2 nikiwa na uchungu, lakini nilipokuja mahali hapa, tangu siku hiyo mgongo wangu hujaachana, mgongo inakuwa sawa tena. Nilikuwa na shida ya kifua, kukohoa, kuwa nakohoa kama mwezi mzima, nilikuwa nakaa hata usiku na kasuku ndio nipate pahali ya kutupa, lakini tangu siku hiyo hiyo shida iliisha. Sasa nimerudi mara tena 2024 sikukuja, lakini leo niko mahali hapa na ile shida niko nayo bado najua itatatuliwa na Cash Power. Mungu awabariki.
Kwa majina ni Margaret Wangũgũtha, Saini hapa nimetoka. Mimi nimekuja huku kwa sababu ya pressure na mgongo na nimeona progress. Nilikuwa nakuja last year but one, nikangoja nione kama nitaona hiyo shida tena juu nilikuwa nafura miguu, nikaambiwa ni juu unakuja ukiacha, lakini vile nimekuja nilikuwa nangoja nifure miguu, sikufura.
Na haitawahi fura.
So kama hospitali yetu, kama familia, tumekuwa huku, baba yangu, mama yangu, brother yangu na wote wamefaidika. So hata mimi najua nikitoka huku nitakuwa na pressure itakuwa imeisha. Asante.
Thank you. Thank you.
Tunafaa kupigana vita. Kuna mtu nimesikia nikiwa pale ametaja masaja, alinunua masaja 2014, na bado anatumia masaja. Wanakati, utapata automatic bed, utapata quantum, utapata mat. Eh? Lakini unaona hii nimeinua hapa. Make sure you have this massager at home. Hakikisha uko na masaja nyumbani. Najua tutasema economy ya Kasongo, tutasema economy ni mbaya, but hakikisha uko na masaja nyumbani. Nikiongelelea masaja nyumbani, nimeona ikiokoa watu wengi. Mimi si wa Catch Power jana. Mimi ni wa Catch Power miaka 10 iliyopita. From 2016 nimekuwa Catch Power. So wakati ninaongelelea masaja ni vile nimeona ikisaidia watu. Na before niongelelea masaja, the problem with us Africans ama sisi wana Kenya, eh? Unaumwa leo unasema acha nigoje kesho. Mwili leo inachoka, acha nigoje kesho. Eh? Leo niko sawa, kesho si uko sawa. Umeona kama hivyo tumepoteza mwenzetu Betty Bayo, eh? Betty Bayo si ati aligojeka siku 2 ama wiki 2. Ni mgonjwa imekuwa kwa mwili for 2 good years. Leo amechoka, kesho ako sawa. Kesho kutwa anaumwa, kesho haumwi. Si ni ukweli? Si mumefuatilia hiyo story yake? Nasikia alikuwa anaandika, anasema anachoka, analala. So hata hiyo wakati walikuwa anaenda chama akisema amechoka, kulifaa kuwa tu na mtu mmoja amwambie hii kuchoka yako imezi.
Imezidi.
Hello?
Hello.
Tunaelewana? Eh? Eh? Ati niko nogerera. Eh, huwezi nogerera leo, kesho uko sawa, kesho umenogerera. Si ni kumaanisha kuna kasoro? Si kuna kasoro mahali? But sisi tunajiamini, si leo nimeenda mpaka shule, si leo nimeenda kazi na nimerudi. Eh? Hii uchovu imefanya nini? Tuache kuassume mambo. Eh? Tuache kusema mother aligojeka siku 2. Hakuna kugojeka siku 2 unless ni accident. Si ni kweli? So there must be ka something kenye kamekuwa kakikula mtu pole pole. Na tukiambiwa tuende screening tunajificha nyuma ya hema. Si ni kweli? Ah, mi si mgonjwa, mimi siumwi. Eh? Screening si ya mwenye anaumwa, ni ya kila mtu.
Na kila mtu.
Na ndio maana tunasemanga Catch Power ni ya kila mtu. Eh? Kagweria kuja hapa. Eh? Catch Power ni ya kila? Eh? This girl of mine, eh? Eh? Ikimwona hivi naona angel, my 13 years girl. So, huyu mtoto hata akiwa 13 years, si kumaanisha ati ako Catch Power juu ako mahali pabaya. Tunaelewana? Eh? Level akiwa hapa na akifikisha 80 na 90, bado Kagweri ako wapi? Hapa. Sababu ana boost immunity. Hello? Tunaelewana? So usione Kagweri hapo unashangaa sasa huyu mtoto anafanya nini Catch Power na huku ni kwa wazee. Catch Power si ya wazee. Catch Power ni ya kila mtu.
Kila mtu.
Kila mtu. Tunaelewana?
Ukitumia bidhaa vizuri, wewe acha kuona. Sawa dear, ndio ukae chini. Usione ati Catch Power ni kukuja tu kulalia mashini na kwenda nyumbani. Tutoe hiyo kasuba. Nimeenda Catch Power, nifinywe niende nyumbani. Si hata nyumbani ungefinywa. Hebu jielewe, understand yourself. Vile unapelekanga gari service, ndivyo tunaleta mwili Catch Power. Sawa sawa. Sijui tutabadilisha jina tuache kuita Catch Power tuite garage, eh? Human garage. Unakuja hapa na mashida zako zote tunatatulia wapi?
Huku.
Si kukuja hapa sababu umeumwa. Usigojee kuumwa. Usigojee ufikishe miaka ya Mr. Kang'ethe, eh? Mr. Kang'ethe, hi. Unatumianga masaja siku ngapi?
Karibu kila siku.
Karibu kila siku. Thank you. How old are you?
Ngoja.
Goja. Eh? Huyo ni Mr. Kang'ethe anaelekea 80 years. Na si ati ameanza kutumia masaja juzi. Alianza kutumia masaja akiwa Githurai. Githurai tulifika 2013. So ukiona nikiwahimiza kuhusu masaja, nataka after, eh? Si ni 10 years from 2014, almost 12 years. Si ni kweli? Na bado anatumia masaja. So acha tufikishe another 10 years. Tupatanange Ruai, ukiniambia mimi bado natumia masaja yangu. Jeptinda tunapatana na wewe huko Ruiru Murera, bado natumia masaja yangu. Sawa sawa. So hii masaja ni ya kila mtu. Juu hatutaweza kukuja kila siku, si ni kweli? Eh? Magi tulikaa na yeye 23, 22, 23 yote amepotea. Sasa amerudi. Angekuwa na masaja hangerudi. Eh? Winnie tumekaa na yeye. Eh? Eh? Winnie by the way, anafanyanga kazi airport. Kama unataka shughuli na airport uone Winnie. Winnie amefanya kazi airport, amekuja mwaka mzima amepotea. Sasa ndio huyu hapa tena. Eh? Acha niwataje tu. Eh? Pastor Grace. Grace tumekaa na yeye 24, 23 yote, 24 yote amepotea. Ati amepona. Si ndio huyu hapa tena? Sababu hatuwezi sema tumepona completely. Sababu tunakula na tunakunywa. Hello? Si unipige kofi moja. Si tunakula kila siku? Si tunakunywa kila siku? Si hewa ndio hiyo imeharibika? Eh? Tunakula chakula iko na kemikali. Hewa ndio hiyo iko na kemikali. So hutaniambia sababu nimepona Catch Power, sitawahi gonjeka tena. Eh? Si last year ulikuwa na malaria? Hii mwaka utakosa kupata ugonjwa ingine? Si ni mwili? Hello? Si ni maisha?
Yes.
Everyday life. Na ndio maana tunasema kujeni garage watu wangu. Kujeni garage, eh? Tuturuo. Hello? Garage si unaenda unapelekanga ile gari yako, eh? Mwenyewe anakujanga ananiambia nikipaka hapa niko sawa. Yaani hiyo gari anaichunga sana, eh? Wakiwa na rev. Nikipaka hapa niko sawa. Na hii mwili si tuipake mahali pazuri. Wanakazi kwa hoi.
Oui.
Tuko tayari kupaki mwili vizuri? Hebu nione nani ako tayari kupaki vizuri. Eh? Vile hutaki hiyo gari ikwaruzwe na kitu. Tuchunge hii mwili yetu. Hatuna ingine, ni hii tu, si ni kweli? Eh? Uko na ingine mama? Si ni hii tu? Kwa hivyo kutoka leo waambianga watu umeenda garage. Sawa sawa. Kwani ulinunua gari? Hii ndio gari. Si ndio inakubebanga? Eh? Yangu ndio inanibebanga, inanileta kazi na inanirudisha nyumba.
Nyumbani.
Eh? Tumeenda service. Hello? Wanakazi kwa hoi. Si hapo alafu ni sawa. Tumeenda service, acha tujipende. Eh? Mimi sitaki kusikia tunapoteza mtu wako less than 90 years na anakujanga Catch Power. Eh? Acha tufikishe 90 na 100 na huko tukienda, sababu tushajua wapi Catch Power.
Catch Power.
Tumeelewana? Eh? Si tunapenda Catch Power? Kupenda Catch Power ni kumaanisha unajipenda. Unafanya nini?
Unajipenda.
Sababu kitu ya kwanza umeavoid dawa. Dawa si ndizo zinachafua damu. Eh? Hello? So kupenda Catch Power tumeweka dawa chini. Kupenda Catch Power tunakuja kufanya zoezi. Tukikuja Catch Power tunakuja kuoshwa damu. Kwa hivyo hakuna mtu ako Catch Power tunasikia anaenda dialysis. Hello? Kofi ni moja kwa Catch Power sababu tunaosha damu kila siku.
Kila siku.
Tumeelewana? Mimi sitaki kusikia tuko na mtu wa kisukari amefika mpaka anafanyiwa dialysis. Tumsikiange na huko nje, lakini si ati ako Catch Power. Sawa sawa. Tusikubali kufika pale. Hello? Ona we na sukari, kuja Catch Power daily. Kuja Catch Power wapi? Daily, ndio tujaribu kuosha ile damu.
Daily.
Sawa sawa. Kwa hivyo kama wewe ni wa kisukari na uko Catch Power, uko mahali panafaa. Sawa sawa. Kama ni hiyo pressure, kuja kila siku. Eh? Tuweze kusawasisha ile mwili. Tunaelewana mpaka hapo? So mimi nitasema na nitahimiza.
Utapata automatic bed na utapata hii machine, eh? Unajua watu wengi, mimi sijui automatic by the way. Automatic bed nimeiona 2020 wakati wa COVID. Eh? Hello? Tuko pamoja?
Yes.
Mimi nimeiona lini?
2020.
2020 wakati wa COVID. Lakini sasa hawa staff wengine, eh? Simba ukimuuliza atakwambia automatic sababu ndiye amepata ikiwa imeshika. Sawa sawa. Hao wengine wote unaona hapa ukiwauliza watakwambia lalia kitanda ya nini? Automatic. But mimi ukinipata hakuna siku nitakwambia ulalie kitanda. Hello? Nitakwambia utumie gani? Hii tumetumia hizo miaka before COVID bila stima na inafanya kazi. Sababu ni hizi mawe tu zinahitaji kupata joto na ni ile joto ya mwili yako. Hello? Tunaelewana? Nikilalia na ile mwili yangu sipate joto, hizi cups tunaitanga tomanium. Hii material imetengeneza hutu tu vitu inaitangwa tomanium. Ikishapata joto hivi inakusaidia na the 14 earth minerals, calcium, phosphorus, magnesium. Eh? Nikisimama dakika 10 sisimamangi sana. Hello? Na hiyo mwili si ni yako? Nani anafaa kuishughulikia?
Ni mimi tu.
Si ni wewe? Eh? John na hao wengine tu ni kusupport tu. But wewe ndio unahitaji matibabu. Tumeelewana na hii masaja? Tumia hii masaja vizuri. Inaendanga mara kama uko Gilgil very soon utanipata pale. Sawa sawa. So kuna wale wanafungua commercials. Leo tulikuwa tukuwa na mmoja anaitwa Mr. Peter, amenipigia ameitwa sijui mkutano ya CDF. Commercials ni unanunua bidhaa, unaenda unafungua kituo. Sawa sawa? Eh? Kuja hapa Roda, nikiendelea kuongea, tunaelewana na tunahimiza watu sana. Si lazima uanze na mashini zote. Ha? Nataka kujigawa kwenu, eh? At least msaidike. Mwenye atasaidika atasaidia wengine. Sawa sawa. So huyu msichana anaitwa Roda, ni mgeni, hamjai muona hapa. Wao ndio wamekuwa training. Huyu ni wa mmoja wetu amefungua commercials upande wa Kamwangi na alifungua this year. Anaitwa Peter, alinunua bidhaa akafungua Kamwangi, saizi amefungua ingine mahali kunaitwa Gatura. So hiyo Gatura hakuwa na staff wa kutosha, ndiye akaleta warembo hapa, ni watatu, wawili hawajaingia, ndio tuwa train waende pale Gatura. So Gatura imezaliwa na Kamwangi. Hello? Alifungua mwezi wa 4?
Yeah.
Alifungua mwezi wa 4 hii mwaka. So within 4 months ashaweza kufungua kituo ingine. Kofi moja kwa mrembo. Unaelewana? So unaweza kuwa hapo. Kuna mwingine anaitwa wapi, hana bidhaa nyingi, ako tu na kitanda na cat 2. Cat 2 ni kiti tunakalianga hapa, tunavaa hapa, tunafunga, tunakalia. Hiyo ndio tunaitanga cat 2. Ako tu na hizo mbili, tushamtrainia staff, anaenda kufungua. So kama atafungua upande wa Ruiru, watu wa Ruiru tutawagawa mwende huko. Unaona unapigiwa makofi na wazazi. Eh? Wasalimie ukiwaambia umehitimu.
Habari zenyu? Haya, acha niwasalimie again a lot na hii Catch Power Therapy, na natumai tutasaidiana pamoja. Mungu awabariki.
Amen. So huyo ni mtoto wenu. Kwa hivyo hatutaki uende ufungue kituo na huna staff amehitimu. Sawa sawa. Juu itatuletea shida. Hatutaki kusikia oh, nilichomekea Kamwangi, nilichomekea Ruiru. So ni kumaanisha staff mwenye amekuchoma ni kumaanisha hajahitimu. So kampuni ndio itakuwa kwa shida na hatutaki kuwa kwa shida. Si ni kweli John? So huyu na ako na shule kubwa sana pale Bypass. So uko na mtoto wa primary, wa high school unamuona.
Senior school pia.
Senior school pia. So unaweza muona, maybe anaweza shukisha.
Inaitwa Karuguru Academy. Karibuni wote na watoto wetu.
Amen.
Sawa sawa, hii ndio tunataka kumkabidhi huyu mrembo.
Alete mkono kwanza.
Salimie.
Aha, namna hiyo. Yanishika. Makofi, makofi kwa huyu.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much. Kuna
Oh, there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey.
Na tunangojea mam apate nafasi ya kupiga makofi. Ni kofi, makofi, makofi. Tayari mami sasa uko tayari? Tuendelee, makofi tuende.
Oh, there's no other way To be happy in Jesus, but to trust and obey.
Ya juu.
Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey.
Ya chini.
Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey.
Trust and Mikono juu kabisa tukiomba. Straighten it. Lord God Almighty, we thank you, Lord, for Catch Power. Thank you, Lord, for the way you have used, Lord, Catch Power, Lord, to touch our bodies, to touch our bones. Lord God, we thank you, Father. Continue to use them, Lord God, to bring these miraculous machines to us. And through these machines, Lord, you add healing, and that all shall be well with us. Bless the staff of the Catch Power. Bless them, Korea, wherever he is, Lord. May Catch Power live forever. May Catch Power expand beyond boundaries, so that, Lord, it will help many people to get healed. Lord, above everything else, we trust in you, and that all of us shall be healed, and all shall be well with us. Lord, bless us, and even the cup of tea and whatever food we shall eat, Lord, may it be useful and helpful in our bodies. Lord, we thank you, Lord, for Mother. We thank you for John. We thank you for Simba, Lord. We thank you, Lord, for the ladies who are here, Lord, who treat us. Bless them all. In the name of God, Father, Son, and Holy Spirit.
Amen.
Let's give a mighty clap unto the Lord.